Wa mkoa wa Shinyanga mwenye jukumu la kusimamia sekta ya afya katika mkoa wa Shinyanga. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano ninaoupata kutoka Kanisa Katoliki, hasa kwenye eneo la sekta ya afya. Najua yapo maeneo mengi ya huduma za jamii tunayoyatolea huduma, lakini eneo la afya ni mojawapo. Nikiri kwamba nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa sana, si tu hapa Shinyanga, lakini hata maeneo mengine ambayo nimekuwa nikifanya kazi kama mganga mkuu wa mkoa, nimekuwa nikipata ushirikiano huo. Mwaka juzi nilipata fursa pia ya kuzindua kitengo cha kusafisha figo toka hospitali ya Cardinal Rugambwa Dar es Salaam, nikiwa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na katika uzinduzi ule niseme ni bahati pia nilikuwa na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwa hiyo ni furaha pia kukutana na Baba Askofu hapa Liberatus Sangu kwenye shughuli nyingine kama hii, uzinduzi wa chumba cha upasuaji pamoja na kitengo cha kina mama wajawazito pamoja na wenye uhitaji wa kujifungua. Kwa hiyo ninaona ushirikiano ambao tunaendelea kufanya kati ya serikali na kanisa, lakini Shinyanga tunayo miradi mingine pia kutoka shirika la CUAMM, Doctor with Africa, tumekuwa tukishirikiana nao sana. Ndugu yangu pale tumekuwa tukishirikiana sana, na hata baada ya mradi kuisha tumeendelea pia kushirikiana kwenye uhamasishaji wa chanjo ya uviko ambao tunaendelea na huo mradi. Lakini nimekuwa na ushirikiano mkubwa sana na Sister Keti hata kuhakikisha kwamba majengo yetu haya yanakidhi ubora, na hatimaye siku ya leo tunafikia kilele cha kuyafungua na yaweze kuanza kutoa huduma za kuwasaidia wananchi. Tunasaidiana pia kwenye kuhakikisha kwamba rasilimali watu kwenye kituo chetu inapatikana. Tumeleta watumishi hapa wa serikali, lakini vile vile kwa kushirikiana na shirika la THPS tumeweza kusaidiana na kuajiri karibia watumishi wangapi, Sister Keti?
16.
Yes, watumishi 13 kutoka shirika la THPS baada ya kuwashawishi kwamba idadi ya wateja wanaohudumiwa kwenye kituo hiki, lakini gharama zetu ni ndogo, lakini wanahitaji wananchi huduma za afya, wakakubali. Watumishi 13 wameweza kuajiriwa na wanalipwa mishahara na THPS. Kwa hiyo tunajivunia haya mafanikio. Leo ni siku pekee, na nasema ni siku pekee kwa sababu naioanisha pia na siku ambayo tulikuwa tunazindua chumba cha au kitengo cha kusafisha figo pale hospitali ya Cardinal Rugambwa. Siku ile nao mvua ilikuwa inanyesha kama hivi. Kwa naona kama ni baraka vile. Na siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha kama leo ambavyo mvua inanyesha. Kwa hiyo naona ni baraka kubwa kwamba jambo tunaloenda kulifanya lina baraka, linakuja kuleta matumaini hasa kwa wananchi wa ukanda huu. Tulikuwa tunapata tabu sana kupata huduma za dharura za upasuaji hasa kwa kina mama. Lakini chumba hiki cha upasuaji hakitapasua tu akina mama, kitasaidia na watu wengine. Tunatarajia mtu ambaye amepata ajali labda ya bodaboda, kuumia, amepata mchubuko, hakuna sababu ya kumpeleka hospitali ya mkoa wakati chumba cha upasuaji kipo, anaweza akafanyiwa ushonaji tukazuia Utokaji wa damu na tukaokoa maisha yake. Kile chumba kinaweza kutusaidia hata kwenye huduma zingine nje ya mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi na ambaye ni Baba Askofu, lengo hasa la huduma hii ya mama na mtoto ni kujaribu kupunguza vifo. Inauma sana mama mjamzito anapopata ujauzito, familia ina, sisi sote ni mashahidi, tunaona ukatili wa kijinsia ni pamoja na watu wanapokosa. Tumekiona kisa kwenye mitandao ya kijamii, tumekiona kisa kule, nafikiri ni Musoma, kijana wa miaka 35 amemchinja mke wake wa miaka 20 kisa amechelewa kumpatia mtoto. Inahuzunisha. Lakini familia pia inakuwa na masikitiko pale ambapo mama anabeba ujauzito, familia inakuwa na furaha, alafu wakati wa kujifungua anakosa huduma ya dharura, hatimaye anapoteza mtoto au mama mwenyewe anapoteza maisha. Lakini kuanzishwa kwa chumba cha upasuaji hiki kinaleta matumaini mapya kwa familia. Kwa hiyo tunasogeza huduma karibu na wananchi, tunawapunguzia mzigo wa gharama ya kusafiri umbali mrefu kutoka hapa mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa huduma zitapatikana hapa hapa. Kwa wananchi ni wasihi tukitumie kituo chetu. Hiki ni kituo chetu, sio kituo cha kanisa, ni kituo chetu. Kwa sababu bila sisi kanisa inabaki tu ni msimamizi, lakini hamna wateja. Kwa kanisa ni msimamizi, lakini watumiaji ni sisi wananchi, hasa wa eneo hili la Didia na viunga vyake vinavyoizunguka Didia. Na itakuwa ni ukombozi mkubwa pia kwa Shinyanga DC ambayo ilikuwa haina hospitali ya mkoa ya wilaya, lakini ina vituo vichache sana vya kutolea huduma za upasuaji. Kwa hiki itakuwa ni faraja kubwa. Nisisitize tu jambo moja, tunahitaji sasa tutoe huduma bora, sio bora huduma. Kwa hiyo mawazo yetu na mtizamo wetu hasa kwa wasimamizi iwe ni kutoa huduma bora. Wananchi wa Tanzania wanahitaji huduma bora na sio bora huduma. Na huduma bora inaendana pamoja na kuboresha uwepo wa watumishi, motisha kwa watumishi, uwepo wa vifaa tiba, madawa. Yanapokuwepo hayo, lakini na lugha customer care ni eneo ambalo tunalikosa sana kwenye maeneo mengi ya kutolea huduma za afya. Tutakapoimarisha customer care, watumishi wenye ujuzi, tukawa na vifaa tiba, majengo yapo, naamini kabisa kituo hiki kitakuwa ni kimbilio kwa watu wengi hata nje ya eneo hili Bugisi na maeneo mengine. Tunajua tunapakana na Nzega kwa upande huu, tunapakana na Kahama na Msalala. Kwa hiyo Bugisi inaweza ikawa ni kimbilio la wananchi wengi kutoka maeneo ya halmashauri zingine zinazotuzunguka za ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Mimi niendelee kuhakikishia Baba Askofu, tutaendelea kutoa ushirikiano kama mkoa, na mimi kama msimamizi wa huduma za afya katika mkoa nitaendelea Kutoa ushirikiano kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.